Mtazamaji wa Habari Maalum Television, ripoti ya leo ya kutoka kanisani hapa Dodoma katika kanisa la FPCT Mpamaa, ambapo leo ikiwa kitaifa hitimisho la siku ya wanawake wa kanisa la FPCT katika kanisa hili, basi ni mwanamke pia ambaye ameweza kuhudumia siku ya leo, sio mwingine ni mhubiri mchungaji anaitwa Damaris Ibrahim, ambaye yeye ameweza kuhubiri kuhusiana na kusudi la Mungu katika maisha yetu, ambapo mtumishi wa Mungu Damaris ameweza kuwasisitiza washirika wa kanisa hili kutokata tamaa wanapopitia changamoto mbalimbali kutokana na kulibeba kusudi la Mungu, kwani yeye Mungu ulitimiza kusudi lake kwa namna yake. Tuna tukapata ujumbe huo kutoka kwa mtumishi wa Mungu, lakini pia washirika wa kanisa hili wameweza kuzungumza kwa namna moja au nyingine ambavyo wao wameweza kupokea ujumbe huu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Damaris Ibrahim.
Moja kwa moja kwenye ujumbe wetu mchana wa leo. Kwa wale wanaoandika wanaweza wakaandika ujumbe ambao unasema ya kwamba kusudi la Mungu katikati ya maisha yako lazima litatimia. Kusudi la Mungu katikati ya maisha yako lazima litatimia. Haijalishi unapita katika nyakati gani, haijalishi upo katika mazingira ya namna gani, haijalishi umeumwa kwa namna gani, haijalishi umeteseka kwa miaka mingapi, lakini kama kusudi la Mungu liko ndani yako, nataka nikwambie lazima litatimia. Hayo magonjwa na shida na tabu unazoziona hazitaweza kulizuia kusudi la Mungu maishani mwako. Mateso unayoyatazama leo hayatakuwa chachu ya kusababisha Mungu asiweze kutimiza kusudi katikati ya maisha yako. Haleluya! Hauko hapa kwa ajili ya bahati mbaya. Uko hapa ni kwa sababu Mungu analo kusudi na wewe. Uko mahali hapa kwa sababu Mungu ana mpango mzuri katikati ya maisha yako. Na mpango wa Mungu katikati ya maisha yako sio kama mipango ya wanadamu. Na kusudi la Mungu ambalo analikusudia kwenye maisha yako sio kama wanadamu wanavyokukusudia. Wanadamu wanaweza wakakukusudia ya kwamba uweze kuanguka, lakini Mungu anakukusudia kukuinua viwango vingine. Wanadamu wanapotarajia kuona kushindwa kwako, lakini Mungu anakusudia ushindi mwingine. Haleluya! Naongea na mtu ambaye anajua kusudi la Mungu liko ndani yake. Usiangalie changamoto unazozipitia, liangalie kusudi la Bwana kwamba litatimia. Haleluya, watu wa Mungu. Yusufu katikati ya kusudi lake ambalo anawaambia ndugu zake ya kwamba wamshike moyo, lakini lile kusudi lake linainua vita. Haleluya. Kusudi la Yusufu ndani yake, anatarajia kuona msaada kwa ndugu zake, anatarajia kuona msaada wakimtia moyo na kumwombea, lakini ndani ya kusudi lake anashangaa vita vinainuka. Haleluya. Mtu mwenye kusudi la Mungu hata kama akipigwa vita, lakini bado kusudi litatimia. Na kwenye kusudi lazima vita viwepo, kwa sababu shetani anachopinga ni kusudi la Mungu lisitimie, ni mpango wa Mungu usitimie. Haleluya. Hata wewe ulikuwa ni muombaji sana, hata wewe ulikuwa na maono mazuri sana, yamkini ukawashirikisha watu, ukategemea watakuombea, lakini matokeo yake hawakukuombea, wakainua vita juu yao, wakainua vita juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ulitegemea ya kwamba watakutia moyo, lakini unakutana na maneno ya kukuvunja moyo. Nataka nikwambie usivunjike moyo. Yuko mwenye kusudi aliyeweka ndani yako, yupo kwa ajili ya kukushindia. Haleluya.
Mimi kwa majina yangu naitwa Suzana Mayengo, ndiyo mama mchungaji wa kanisa hili la Victory City Church ambalo tuko hapa Mpamaa, Dodoma. Kwa kifupi linaitwa VCC Mpamaa. Kwa kweli napenda nimshukuru sana Mungu. Mungu ametuhudumia sana. Mungu ametuhudumia kupitia mtumishi wa Mungu Damaris ambaye yeye ametokea katika kanisa la FPCT Nkuhungu. Ametuhudumia kwa neno ambalo linahusu kuhusu kusudi la Mungu kwetu. Na nimepokea vizuri, nimejisikia vizuri na ibada ya leo kwa kiasi kikubwa kulikuwa na uwepo wa Mungu sana. Mungu ametuhudumia kwa kiasi kikubwa sana.
Shukuru sana, niwakaribishe tena, karibuni sana. Kanisa letu ni nzuri na ukiona kanisa hili walio wengi ni vijana. Nafikiri pia vijana kama mnanisikia mahali mlipo, karibuni sana, mtahudumiwa. Mungu yuko hapa na sisi tumejitoa kumtumikia Mungu kupitia utumishi huu ambao Mungu ametupa mahali hapa Mpamaa, na tuna mpango wa kufanya vitu vizuri. Sisi tumechagua kwenda na Mungu.
Majina yangu ninaitwa Johnson Yusto, ninasali katika kanisa hili la VCC. Neno la Mungu la leo kwa kweli lilikuwa ni neno ambalo linatuasa sana katika kujikita katika kusudi ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya maisha yetu, na ni neno ambalo limetukumbusha wengi, kwa wale ambao wamekwisha kukata tamaa katika maisha yao, wamekumbushwa namna ambavyo wanaweza kuendelea kuishi katika kusudi la Mungu na kuweza kulisimamia kusudi lake.
Naja upesi.